Asante. Ndugu zangu wana wa Urambo, asalamu alaikum. Namshukuru sana Mungu kwamba hatimaye tumepata nafasi ya kuzungumza japo kwenye mkutano wa mwisho kwa siku ya leo. Huu ni mkutano wetu wa 7 tangu tumeanza asubuhi kule Osoke, tumekwenda Ukumbi Siganga, tumekwenda Usinge, tumekwenda Kaliua, tumekwenda Songambele na sasa tuko Urambo tunafanya mkutano wetu wa mwisho. Leo ni siku ya kwanza katika siku 5 6 ambazo viongozi waandamizi wa Chadema tutafanya mikutano katika mkoa wa Tabora. Ndugu yangu Sam, tunakushukuru sana kwa kuweka nia. Lakini Sam, kuweka nia sio mwisho wa kutafuta wagombea. Tunataka kwa mara ya kwanza mkoa wa Tabora ukazalishe wabunge na ukazalishe wabunge wa viwango. Mkoa wa Tabora una majimbo 12. Tumechoka, na nasema tena tumechoka kuona CCM wanafanya Tabora ndio ngome yao. Wanakamata wabunge wote, madiwani wote. Tabora mnawachelewesha Watanzania wengine katika kuing'oa CCM. Kwa hiyo safari hii Chadema tumeamua tunawekeza katika mkoa wa Tabora. Tutapambana kwenye kila kitongoji, tutapambana katika kila kijiji, kila kata, kila jimbo. Hatuachi kabisa CCM wakaendelea kufanya Tabora ndio mazalia yao. Safari hii lazima tuwatoe shimoni. Mnasemaje washikaji? Tunataka Tabora ikafanane na Arusha, Tabora ikafanane na Mbeya, ikafanane na Mwanza. Tunataka Tabora ikafanane na Kilimanjaro, ikafanane na Tarime, ikafanane na Tunduma, Kagera, mikoa ambayo imejitambua. Mkoa wa Dodoma umekuwa ndio maficho, ndio kishina, ndio mapango ya kuitunza CCM. Safari hii ama zao ama zetu. Huu mchuano ni wa Simba na Yanga. Ndugu zangu wa Tabora, ndugu zangu wa Tabora, siasa ya Tanzania leo imebadilika, imekuwa ni siasa ya farasi wawili, ama uko Chadema ama uko CCM. Hii vyama vingine vyote vya upinzani vimeshadhoofu, vimepiga magoti, vingine vimefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimesimama na wananchi, ambacho mwenda zake alishindwa kukiua, akatutesa, akatupiga risasi, akatufunga, lakini tukachagua tuishi tumesimama, tufe tumesimama, kuliko tufe tuishi tumepiga magoti. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tabora, tumekuja Tabora, tunakwenda vijijini. Huko vijijini ndio CCM walikuwa wanajificha, lakini nimeshangaa mahali kote nimepita, wananchi wamepokea Chadema kama chama ambacho wamekimisi kwa muda mrefu, na hakika hata nyewe wa Urambo mlikuwa mmeitumisi kwa muda mrefu, hata sisi tuliwamisi kwa muda mrefu. Tunataka Tabora yenye watu wajanja wengi sana. Tabora ina watu makini sana, lakini mliiachia CCM ikapiga kambi Tabora. Safari hii haki ya Mungu, hakuna cha Jumapili wala Ijumaa, hakuna cha Krismasi wala Idi. Tutapambana nao usiku na mchana mpaka kieleweke. Sawa sawa. Yaani kwanza ngoja niwaambie, CCM ni chama cha zamani. Chama kina miaka 60, ni chama hicho. Chama kina miaka 60 na kinaongoza nchi, na bado wananchi wana matatizo. Ambacho tunasema baba zetu walikuwa CCM, na ninyi vijana baba zenu walikuwa CCM. Baba zetu wameshafanya kazi kubwa sana, tuwasaidie CCM kwa sababu nchi imeshawalemea. CCM leo wanategemea zaidi wazee, lakini niwaambie kitu kimoja, wazee ambao wana umri wa zaidi ya miaka 70 katika nchi ya Tanzania leo hawafiki milioni 1, na wanaopiga kura hawafiki 500,000. Lakini vijana wenye umri wa miaka 35 na kushuka Ndio 70% ya Tanzania ndio wanaopiga kura nchi hii. Ukimkuta kijana wa miaka 25, 30, 35 yuko CCM, huyu lazima umfanyie toba, umfanyie maombi, lazima atakuwa na misukulu. Mnanielewa Tabora? Mnanielewa ndugu zangu? Ndio sababu tunasema miaka 7 iliyopita tumepita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Tumeona ukatili wa CCM, na CCM leo wanamsingizia Magufuli, eti kila baya alikuwa anafanya Magufuli. CCM ndo alioiba kura, Magufuli wasimsingizie. Sawa sawa jamani? Magufuli alikuwa CCM. Kama Magufuli ndo alifanya ubaya, wao kwa nini walikubali kura za wizi? Vijiji vyote, mitaa yote inaongozwa na mijitu ambayo haikuchaguliwa na kura za wananchi. Wezi wakubwa wa kura hawa, madiwani wa michongo, wenye viti wa vijiji wa michongo, wenye viti wa mitaa wa michongo, wenye viti wa vitongoji wa michongo, serikali za vijiji za michongo, serikali za mitaa za michongo, madiwani michongo, wabunge michongo, hata marais wa michongo. Hii nchi itakwendaje mbele? Peoples, peoples. Ndugu zangu wa Urambo, tumekuja kwenu kuwashtua kwamba kuendelea kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi ni ujinga. Kwa miaka 60 nchi imezidi kuwa masikini. Leo ukitafuta watu wenye uwezo katika nchi yetu hawafiki 10%. Watu 90% bado ni masikini. Ukienda vijijini hali inatia huruma zaidi, bora hata mjini kidogo. Nimekwenda Kigoma yote, nimekwenda Katavi yote, nikapita Tabora yote, nikimaliza Tabora na kwenda Kagera, nikimaliza Kagera na kwenda Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Singida, Dodoma, Morogoro, Rukwa, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Ruvuma, Lindi, Mtwara, Mafia, Pwani, Kwiriri kule, napandia Dar es Salaam, na tobolea Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tanga yenyewe na Zanzibar na Pemba. Lazima tupambane na CCM, hatupumziki mpaka siku ya kura. Sawa sawa jamani. Safari hii tutaona wameficha wapi mzigo wa wizi. Hawa wezi wa kura wanajua hawawezi kushinda kura bila kuiba kura. Hawawezi kushinda uchaguzi wowote CCM bila kuwategemea polisi. Na nyinyi askari zetu polisi, ninyi ndio mmekuwa mnawalinda wezi hawa. Ninyi kazi yenu ni kupambana na wezi, lakini mnafuga wezi, mnawasaidia kuiba kura. Safari hii polisi kaeni pembeni. Tumesema tutapigana kwanza, tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi. Mnasemaje wananchi wa Tabora? Wangapi wanaunga mkono tupate katiba bora itakayoleta mafuu ya maisha kwa Tanzania? Nyosha mikono juu. Sasa basi, ndugu zangu wa Tabora, ndugu zangu wa Urambo, ili tuweze kuipata katiba lazima chama hiki tukijenge. Chama hiki tukijenge kiwe kimejipanga kuanzia vitongoji, mitaani kwetu, vijijini kwetu hadi taifa. Tujenge chama imara mikoa yote ya Tanzania, majimbo yote ya Tanzania. Tuandae wabunge makini wanaoweza kwenda kupiga kelele kutetea haki za Watanzania. Tukitegemea mabadiliko nchi hii yataletwa na CCM, tunapoteza muda wetu. Miaka 60 ya majaribio kwa maisha yetu inatutosha. Kwa hiyo ujumbe wangu kwangu Mbowe, tuimarishe Chadema. Mkipokea chama hiki kiwe ni kama chama chenu, mtambue kwamba vyama vingine vyote vya upinzani biashara imeisha, biashara imekata. Chama pekee kilichobaki leo kenye uwezo wa kupambana na serikali ni Chadema. Mnapoona Samia anakubali Mbowe njoo Ikulu tuzungumze namna ya kurekebisha nchi, anajua nguvu ya Chadema sio nguvu ya Mbowe. Sawa sawa. Serikali inajua kwamba bila Chadema nchi haikaliki, bila Chadema haki haiwezi kujengwa. Ndio sababu inatuomba tukae tupatane namna ya kuendesha nchi. Sisi tumewaambia hatutaki zawadi wala hatutaki chochote. Tunachotaka ni mambo mawili: Kwanza, tupate katiba mpya itakayoondoa makosa yote ambayo yamesababisha nchi yetu kuwa nchi isiyotoa haki. Jambo la pili, tunataka tume huru ya uchaguzi itakayosimamia kufanya chaguzi za nchi yetu bila upendeleo wa chama chochote. Haya ndio masharti yetu mawili makubwa tumeyatoa kwa CCM. Lakini wakati tunazungumza nao, lazima tuendelee kuliandaa taifa kwa vuguvugu kubwa, ili katiba tunayokwenda kuipata iwe ni katiba inayokidhi matamanio ya Watanzania walio wengi. Ndugu zangu, nimesema chama hiki na nawaomba mkiunge mkono chama hiki, mkijenge chama hiki. Hiki chama nimesema na narudia, sio mali ya yanakuwa magumu. 22,000 23,000 kutokana ni simenti gani. Sasa kitu ambacho ninyi wananchi wengi hamuelewi, unapokwenda dukani kununua ile simenti unalipa shilingi 21,000 22,000. Kitu ambacho hamjui ni kwamba katika hiyo bei ya shilingi 21,000 serikali ya CCM imeweka kodi yake zaidi ya shilingi 12,000 kwenye kila mfuko wa simenti. Kwa hiyo unapokwenda kulipa 21,000, tambua kwamba nusu ya hiyo pesa inakwenda kuishia hazina ya serikali ya CCM. Kwa hiyo mfuko wa simenti ambao ungeweza ukanunua kwa shilingi 13,000 14,000, unanunua kwa shilingi 20,000 na kitu, sawa, kwa sababu ya kodi ya serikali. Bati ambayo ni jambo la muhimu kwenye kununua, kwenye kupanua nyumba yako. Kwenye kila bati, bila kujali la geji gani ama la urefu gani, lakini bati la wastani, serikali ya CCM inaweka kodi kati ya shilingi 8,000 mpaka 9,000 kwenye kila bati. Kwa hiyo ukiwaambia wananchi wajenge, wananchi hamna uwezo wa kujenga. Kwa sababu gani? Simenti gani? Hiyo simenti baba ni kodi ya serikali ndio inafanya simenti inakuwa ghali. Hata wale wanaokunywa bia, bia moja kiwandani bia inatoka kwa gharama shilingi 1,100. Kwenye kila chupa ya bia serikali inaweka kodi kuanzia shilingi 900 mpaka 1,050. Soda mnanunua shilingi 700 800. Kwenye kila chupa ya soda kuna kodi ya serikali zaidi ya shilingi 350 mpaka 410. Katika mazingira hayo gharama ya maisha imekuwa kubwa sana. Wananchi mnalipa kodi kila siku na hamjui mnalipa kodi. Ukinunua sabuni kuna kodi, ukinunua unga kuna kodi, ukinunua mafuta ya kupikia kuna kodi, chumvi kuna kodi, ukinunua mtumba kuna kodi, ukinunua nguo ya kawaida kuna kodi, ukinunua mafuta ya taa kuna kodi, ukinunua umeme kuna kodi, ukinunua vocha ya simu kuna kodi, ukinunua airtime Kuna kodi. Nirushie vocha, kuna kodi. Yaani mnapigwa kodi kushoto kulia, kushoto kulia, mpaka mmekuwa kama chapati. Pause. Sasa kuna kodi nyingine inakuja ya wanaume, watahesabu ndevu zenu. Yaani kama una ndevu na sharafa tena na mzuzu, wewe ndio balaa, wanakukamata kodi ya ndevu. Manake mijamaa ya CCM haina akili tena ya kufikiria namna ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu isipokuwa kuwatoza wananchi masikini kodi. Okay, katika kanuni za kodi duniani, kanuni za kodi duniani, lazima serikali zote zikusanye kodi. Hoja ya msingi, unakusanya kodi kwa wananchi wenye kipato gani? Wananchi hawana ajira, hata kula kwao ni kwa shida. Mtu ambaye hujamhakikishia kushiba kwake, hujahakikisha kula kwa watoto wake, hujaweza kumpa garantii ya matibabu yake, unamkunguta kodi. Huyu mtu watoto wake wanalala njaa kwa sababu wewe umeweka kodi kwenye kila bidhaa, maisha yanakuwa magumu. Ni hivi ndugu zangu wa Urambo, kwenye kila shilingi 1000 mnayotumia kwenye kununua chochote, nusu ya hiyo hela inakwenda kwenye kuwa kodi ya serikali. Kwa hiyo serikali inakusanya pesa nyingi sana, inakusanya kwa wastani wa shilingi trilioni 1 bilioni 300 kila mwezi. Ni pesa ambayo nikiwaambia hata muiandike hamwezi kuandika taratibu zake. Wananunua mapesa kama hayo, wanaanza kukaa na kupanga. Unasikia kila bunge likikaa, bunge la bajeti. Safari hii bunge limekaa, majizi yote ya kura yako kule Dodoma. Eti ndio yanatupangia kodi, yanapanga maisha yetu. Yanakaa yameshalipana posho, yameshashiba. Yanaanza sasa kupanga. Tuongeze kodi kwenye mafuta, tuongeze kodi kwenye bia, tuongeze kodi kwenye fegi. Bunge likiisha unasikia bajeti ya kishindo, serikali yafanya bajeti ya kweli, bia, sigara, fegi, soda, vinyo, bei juu. Hiyo bei inapoongezwa ni kodi ya serikali imeongezwa, sio wenye viwanda wameongeza bei. Hapana, bei zinaongezewa bungeni, kwenye bunge la bajeti, kwa sababu serikali inaongeza kodi. Watu wanajenga viwanda vyao, mijitu mingine inakaa Dodoma inawapangia kodi, ile kodi inakuja kuishia kwenu, wananchi mnazidi kutaabika. Alafu hiyo pesa ikienda serikalini sasa, mzee, inavyopigwa, inavyochapwa, wanaiba asubuhi, mchana na jioni. Tumepeleka mijitu mijizi ya kura ikalinde hazina ya nchi yetu. Hawalindi hazina, wanatafuna hazina yetu kama panya. Hawa watu ni lazima tufike mahali, Watanzania wenzangu, tuache kulalamika, tusimame, tuwe tayari kuhesabiwa, tubadilishe nchi hii. Sawa sawa. Wakikaa wao wanapanga, tununue shangingi moja la mkuu wa mkoa wa Tabora, shangingi lingine kwa mkuu wa wilaya ya Urambo, shangingi lingine mkuu wa wilaya ya Kaliua. Wakuu wote wa wilaya nchi wako 100 na kitu, kila mmoja apigwe shangingi milioni 500. Hawana uchungu na kodi yenu. Serikali yenu ni serikali ya anasa, inafanya mambo ya kihuni, mambo ya anasa, wakati wananchi wa kawaida wanazidi kuumizwa na kodi. Na kwa kadiri wanavyoiba serikalini, ndio hivyo hivyo na kodi inaongezeka kwenu. Kuna shirika la maendeleo la Uingereza, DFID, Department of International Relations. DFID walifanya utafiti kuhusu bajeti ya Tanzania. DFID wakasema zaidi ya 40% ya bajeti ya serikali ya Tanzania inaishia kwenye mifuko ya watu binafsi. Ukiona barabara imejengwa kilomita 1, jua kuna watu wamepiga genji. Ukiona darasa limejengwa, jua kuna watu wamepiga genji. Ukiona zahanati imejengwa, kuna watu wamepiga genji. Ukiona chochote kimefanywa na serikali ya Tanzania ni rushwa tupu, na rushwa hiyo inakuja kuishia kwenu. Maisha yenu yanakuwa ghali kwa sababu kila mwaka mnaongezewa kodi. Sijui mnanielewa ndugu zangu.
Sasa watu hawa hatuna njia nyingine, hatuna ujanja. Ili kumaliza msiba wetu wa umasikini, lazima hawa watu tuzike. Sio kuzika kwa kuwaua, tuwazike kwa kuwangoa kwa kutumia kura za haki, sawa? Kwa hiyo lazima wana Urambo tujipange. Samu amejitokeza leo. Samu sio mgombea peke yake. Yeyote anafikiria na sifa ya kuwa mbunge, aje tuungane naye, aungane na Samu na wengine, tukampate mgombea ambaye anakubalika, ambaye kweli anaweza akasimama, sio wale wa kuegesha. Sawa sawa. Madiwani, mnao madiwani wengi huku, wako Watanzania wengi wenye akili, wenye uwezo na uadilifu wa kuongoza. Tunawataka wenye viti wa serikali za mitaa, watatoka miongoni mwenu na watachaguliwa na wananchi kwenye kura halali, ili tukaweke uongozi wenye hofu ya Mungu, waongoze taifa hili la Mungu likabarikiwe, liachane na laana ya CCM. Sawa sawa jamani. Kunja ngumi ni wage Mbowe. 12 imefika. Dakika ngapi? Niendelee kidogo. Acheni noma nyie. Sitaki nivunje sheria. Mbowe ni mtu wa sheria. Kunja ngumi kamanda. Kunja, kunja ngumi, kunja ngumi. Tusigombane na vyombo vya dola bila sababu. Hebu kunjeni ngumi. Kunja. Kule nyuma naomba ngumi. Tunataka askari wetu wawe na amani. Tunataka raia wetu wawe na amani. Tunataka watu wote tuishi kwa utengamano. Tukarekebishe taifa hili, tuondoe uhalimu katika taifa. Kunja ngumi. Kunja, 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 nimalizie siku yangu hapa. Peoples. Hapana. Washikaji vipi bwana, mnapiga kichovu? Yaani mnakuwa mtakamata nchi kwa kulegea namna hiyo. Acheni roho bwana, hebu kunja ngumi mzee, kunja mabraza. Kunjeni washikaji wote, kunjeni ngumi bwana. Nikisema people pigeni power ya kutosha. Sawa sawa. Peoples. Peoples. Asanteni sana ndugu zangu wa Urambo, karibuni Chadema. Narudia, hiki ni chama chenu. Kipokeeni, kijengeni, kiimarisheni, kitupatie watu wa kurekebisha utawala wetu. Turudishe utawala wenye kuogopa Mungu. Tubadilishe taifa hili likawe taifa la furaha. Asalamu alaykum. Mwisho.